Ningependa kushiriki ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na ninataka kuongea juu ya launching into the deep of prayer, kuingia kilindini cha maombi. If I was told to single out one major problem in the church, ningeweza kusema ya kwamba the major problem in the church is prayerlessness. Shida kubwa na ugonjwa mkubwa ulio kanisani siku ya leo, sio kwamba hatuna wingi wa makanisa na wingi wa Wakristo, lakini shida kubwa tulio nao siku ya leo ni shida ya watu kukataa maombi, the problem of prayerlessness. Kulingana na uchunguzi ambao umefanywa ni ya kwamba Mkristo wa kawaida, the average prayer life of a Christian is 5 minutes a day. Yaani kwa jumla tukigawanywa zile dakika huwa tunaomba kila siku ni dakika 5 peke yake. Imagine kama tungeongeza maisha yetu ya maombi yafikie lisali moja. Na kufikia lisali moja ni kumaanisha wengine at least wataomba dakika 30 na wengine wataomba masaa 2, wengine hata masaa 4, na wengine pengine waweze kuinua kiwango kidogo waombe dakika 15. Because hizo dakika 5 zinakuja dakika 5 kwa sababu unapoomba lisali moja kuna wengine unagawia hizo dakika because there are people who don't pray. And if they pray, they only pray for a Sunday. There are people who can comfortably spend a whole week without prayer. Wanaamka asubuhi hakuna maombi. They go about their business. Jioni wanalala hakuna maombi. Na ningetaka kusema ya kwamba one of the greatest weapon that we have been given as a church is a weapon of prayer. Silaha ya maombi ndiyo silaha kubwa kabisa ambayo Mungu ametupatia. The only we can be able to invite God to intervene in our situation is through prayer. When we are not praying, tunaonyesha Mungu kiburi. Tunamwambia Mungu, sikuhitaji. I can go about my business without you. Every time you wake up and you don't pray to God to help you, you don't invite God to help you, ni kama unamwambia Mungu, wewe kaa juu mbinguni, hapa duniani tunajiweza. Jina la Bwana ipewe sifa. Na kwa hivyo ningeomba Mungu aweze kuleta mwamko ama uamsho wa maombi, kwa sababu kabla Mungu hajatenda jambo lolote kubwa katika maisha ya mtu, katika kanisa, katika taifa, jambo la kwanza ambalo Mungu huachilia is a spirit of prayer. Wakati utakapoona katika maisha yako kuna uamsho wa maombi, basi ni kumaanisha unaandaliwa kwa jambo kubwa ambalo Mungu amekusudia kutenda katika maisha yako. Kuna wakati utasikia kwamba Mungu or God is calling you into the place of prayer. Every time that God is calling his people in the place of prayer, he is preparing them for what he is just about to do. We are living in such a time. We may not be very sensitive in the spirit, but we are living in a time when God is calling the church into the place of prayer. Mungu anaita kanisa mahali pa maombi na maombezi, ili kwa kuomba shida tulizo nazo zikaweze kutatuliwa, sio na hekima ya mwanadamu, lakini na nguvu za kiungu. And so as I share this message today, I pray that God is going to release the grace of prayer in our lives. I pray that you are going to accept the call of God to come into the place of prayer. Mungu kila wakati anaweka mzigo ndani yangu ya kwamba kanisa langu haliombi jinsi linapaswa kuomba. Watu wanaweza kucomplain juu ya shida tofauti, but I know one thing, hatujaweza kuomba vile Mungu ambavyo anatarajia tukaweze kumtafuta. Biblia inasema ya kwamba I know the plans I have for you. They are not for evil, they are for good, to give you a hope and a future. Jeremiah 29:11.
But the Bible says, ukiendelea kusoma, Biblia inasema ya kwamba you only find me when you seek me with all your heart. The Bible says that God is a rewarder of those who diligently seek him. Anawapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. That means kuna bidii na kuna kujitoa ambao Mungu anaangalia tukaweze kujitoa tunapomtafuta. Lakini Mungu anaangalia. Tunaweza kuiba shida zetu. Tunaweza kusema tunamtaka Mungu. Tunaweza kusema tunataka Mungu atutumie, lakini Mungu akitutafuta mahali pa maombi anatukosa. Tunaishi dunia ambayo iko na shughuli na mahangaiko ya kila aina, ya kwamba maisha yetu ni kama mviringo. Ile shida tulianza naye Januari ndio tutamaliza naye mwaka tukiaminia Mungu. Unakuta ya kwamba hakuna mahali tunaenda. Praise the name of the living God. And God is always willing to help us. God is there for us. God is having time for you. But many a times we don't have time for God. Praise the name of the living God. Let us go to the Bible in the book of Luke chapter 22. From verse 29, Jesus went out as usual. Ilikuwa ni kawaida yake, to the Mount of Olives, and his disciples followed him. On reaching the place, he said to them, "Pray that you will not fall into temptation." He withdrew about a stone's throw beyond them, knelt down and prayed, "Father, if you are willing, take this cup from me. Yet not my will, but yours be done." An angel from heaven appeared to him and strengthened him. And being in anguish, he prayed more earnestly, and his sweat was like drops of blood falling to the ground. When he rose from prayer and went back to his disciples, he found them asleep, exhausted from sorrow. "Why are you sleeping?" He asked them. "Get up and pray so that you not fall into temptation." Praise the name of the living God. Verse 39 inasema ya kwamba Jesus went out as usual to the mountain. Alienda kwa sababu ilikuwa ni tabia yake kwenda katika mlima na kuomba. Hayo ndiyo maisha yake. Maisha ya Yesu Kristo yalikuwa ni maisha ya maombi. The Bible says we fix our eyes unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith. The author and the finisher of our faith, Jesus, was a man of prayer. Yeye ilikuwa ni kawaida yake. Angekesha, angeamka asubuhi na mapema, anaenda katika mlima, anaomba. Sisi tunamfuata nani? Ni nani tunayemtazama? Ni nani tunayemwangalia? Tabia ya Yesu, maisha yake yalikuwa ni maisha ya maombi, hivi kwamba mpaka wanafunzi walifika mahali wakaambia Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba. Kwa sababu waliangalia maisha yake, wakaona tu sio maisha ya maombi, lakini ni maombi yaliyo na majibu. Wakaona ya kwamba he is enjoying the fruit of his prayer life. The Bible says when Jesus was praying, I'm sharing on 6 things that happens when we pray. Number 1, we overcome temptations. Yesu aliambia wanafunzi because they were exhausted, hawangeweza kuomba. Aliwauliza, hamungeweza kuomba na mimi hata lisali moja? Ombeni msije mkaanguka katika majaribu. Leo kanisa, watu wengi wameingia katika majaribu ya kila aina. Watu wengi hawashindi majaribu. Na tuko na majaribu mengi sana katika wakati wetu kwa sababu tunaishi siku za uovu. Ukiangalia runinga yako, mambo yale yanasemwa katika runinga ni mabaya sana, mpaka kama unatenda dhambi zingine unasema niko afadhali. Biblia inasema kwa sababu ya wingi, because of the increase of wickedness in the last days, the love of many will wax cold.
Kwa nini upendo wa wengi utapoa? Uongezefu wa maasi. Ukisikia uovu vile umezidi, mpaka upendo wako wa kumtafuta Mungu unapoa. Because mambo mengine tunayosikia katika runinga, oh, wanawake wanalala na mbwa, wanaume wanalala na wanaume, mambo machafu, wanawake wanaimba wakiwa uchi. Ukianza kusikiliza mambo kama hayo, kuna vitu zingine utafanya useme hata niko afadhali. Na hiyo mambo unaona tunaanikiwa katika runinga, they are fashioned by the enemy for you to wax cold in your love for God. They are calculated by the enemy. It is not just information. Mambo kama hayo ukiyasikia, usipochunga mawazo yako, if you don't guard your mind, your love for God will wax cold. Number two, when we pray, we hear God. There is a lot of confusion in the world today. We are spoiled by choices. There are many choices we have to make about the kind of life we want to live. And because of that kind of exposure and being spoiled by many choices, we need to hear from God. We need to tell God, help me to be able to make the right decision for my life. That means if you are spoiled for choices and you don't know the will of God for your life, you don't know the season you are in, haujui majira ambayo uko katika maisha yako, haujui wakati huu katika maisha yangu Mungu anataka niishi maisha ya aina gani, basi utaanza kujiingiza kwa mambo mengi. Na Biblia inasema ya kwamba watu wengi kwa sababu ya kutamani utajiri wamejidunga na hofu. Baadaye utaanza kuishi maisha ya hofu kubwa. It is in the place of prayer that God can be able to fill us with the knowledge of His will in our spiritual wisdom and understanding. Praise the name of the living God. Wakati tunapoenda mbele za Mungu kwa maombi, anatujaza kwa kujua mapenzi yake kwa hekima yote katika rohoni na ufunuo. Jina la Bwana ipewe sifa. Amen. Maisha yako ya kukosa lengo, hata maisha yako ya kifedha yakikosa lengo, ya kwamba ujue mwelekeo wangu ni huu, wakati huu Mungu anataka nifanye hivi, maisha yako yatakuwa na shida. Praise the name of the living God. When we launch into the deep, Biblia inasema ya kwamba sauti ya Mungu i katika maji mengi. We don't hear God when we are in the shallow waters of prayer. We hear God when we launch into the deep. There are many people who are praying in the shallow waters, but they are not able to hear God. Na ndiposa utaona watu wanaomba, lakini utakuta ya kwamba there is confusion in their lives. Kwa sababu if we launch into the deep, we will be able to hear God, we will be able to receive instruction ambazo zitatusaidia tupate mwelekeo wa maisha yetu. It is when we launch into the deep of prayer, we hear the voice of God. And when we hear the voice of God, we receive direction. Tunapata mwelekeo. Mungu anatuzungumzia, anatuambia huu ni wakati wa kufanya jambo fulani. Mungu anatuzungumzia, anatuambia your forgiveness is a hindrance to your destiny. Mungu anatuzungumzia, anatuambia your bitterness is going to bring the attacks of the enemy in your life. Watu wengi tunaomba, lakini wakuta tuna mambo katika maisha yetu ambayo hayamfurahishi Mungu. When we launch the deep of prayer, hapo ndio Mungu anatuambia, I want separation. You are in the wrong company. It is when we launch in the deep of prayer when God will be able to tell us that is not the business for you. This is not the season for you to borrow money to get into business. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini sasa tunafanya tu mambo vile tunavyofikiria, na when we fail, we blame God. When our marriage doesn't work, we come back na tunasema, oh, unajua hii ndoa inaonekana haikuwa ya Mungu. Unakopa pesa, unaingia katika biashara, zote zinakwisha. You start blaming God, na Mungu sio yeye alikwambia uingie katika hiyo biashara. Haukumtafuta kwa bidii kujua mapenzi yake.
God will not bless you anywhere, anytime. Mungu atakubariki katika mpango wake, katika kusudi lake na katika wakati wake. When we stay in the shallow waters, tutaingia katika huduma and we are going to fail in ministry. Kwa sababu Mungu hajaniita nifanye kila kitu, lakini kuna ile kazi anataka nimfanyie. When I hear from God, nitaweza kufanya kile Mungu ameniitia, and God's work done in God's way will never lack its provision. God will always provide when we do his work in his own way. But many people launch into serving God when they fail. Ndio baadaye wanasema Mungu ameniwachilia. Unajawa na uchungu ya kwamba Mungu amekuachilia ukifanya kazi yake. But in the first place, sio Mungu alikutuma ufanye kile ambacho unafanya. Mungu anatamani aongee, lakini Mungu hataongea na watu ambao hawatamani sauti yake. Sauti ya Mungu huja kwa watu wanaotamani. Let me tell you, there are people who are not ready to hear from God because there are areas in their lives they have decided on what to do, on which way to follow. Mtu kama huyo, mtu ambaye anaomba the will of God, you know, two wills cannot exist at the same time. If you already have a will that you don't want to bury, how can you ask God for his will? And you already have one. Do you know every writer of a will, that will can only come into place when he died. And that is why Jesus died, so that his will will be done in our lives. Praise the name of the living God. Yesu alikufa ndio mapenzi yake yatimizwe katika maisha yetu. Ninaomba ya kwamba wewe lazima uachilie maamuzi yako. Hauwezi kuomba kama umejishikilia mambo fulani. Hauwezi kuambia Mungu zungumuza na kuna mambo umekataa nayo. Mtu ambaye anaambia Mungu zungumuza ni mtu ambaye anasema, Lord, I have surrendered everything to you, to me. Na Mungu ataangalia kama kuna mambo umeshikilia. Praise the name of the living God. And lastly, when God is speaking, he will always speak according to his word. Hakuna neno Mungu atakuzungumzia kinyume na neno lake. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Mungu ameniambia yule mke niko naye sio wangu, nimeonyeshwa dada mwingine na Mungu amesema huyo ndiye mwenyewe, huyo siye Mungu anazungumza. Kuna mambo ukisema Mungu alizungumza, tutayaangalia kulingana na neno, kwa sababu Mungu akinena atanena sawasawa na neno lake. So lazima chochote Mungu atakachokuzungumzia enda upime na neno la Mungu. When we pray, we are able to create. According to the Bible in the book of 1 Kings 18:41, the Bible says, and Elijah said to Ahab, go, eat and drink, for there is a sound of heavy rain. So Ahab went to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Carmel, bent down to the ground, and put his face between his knees. Go and look toward the sea, he told his servant. And he went up and looked. There is nothing there, he said. 7 times Elijah said, go back. The seventh time, the servant reported, a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. So Elijah said, go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops you. Meanwhile, the sky grew black with clouds, the wind rose, a heavy rain came on, and Ahab rode off to Jezreel. The power of the Lord came upon Elijah, and tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezreel. Here we see two things that the Bible says. After Elijah had killed all the prophets of Baal, akaambia Ahab, sasa mvua itanyesha. Lakini yeye alipanda katika mlima, akaweka kichwa chake katikati ya miguu yake, akaanza kumuomba Mungu. Na wakati alipokuwa anamuomba, anatuma mtumishi wake, anamwambia enda uangalie kama kuna wingu. Biblia inasema mara 7. Anaenda, anakuja, anamwambia bado. Elijah anaomba, anaenda, anamwambia bado. That means You can create through the power of prayer. Kwa sababu hakukuwa na mawingu, hakukuwa na dalili ya mvua, lakini vile Elijah alivyoendelea kuomba, kuliumbika kawingu kanakaa kama mkono wa mtu kadogo. And from there kukawa na mvua kubwa. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna mambo ambayo hakuna dalili katika maisha yako. Yanawezekana Mungu ameyanena na Mungu ameyakusudia na ni sehemu ya hatima yako. Kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Sasa baada ya manabii wa Baali kuuawa, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu mvua ikanyeshe. Lakini mvua haingenyesha mpaka wakati Elijah alienda akaomba. Kuna mambo Mungu amekusudia kufanya katika maisha yangu. Kuna mambo Mungu amekusudia kuachilia katika nchi. Kuna mambo Mungu amekusudia katika maono haya, lakini hayataonekana mpaka tukaweze kuingia kilindini cha maombi na kuweza kuumba na kuweza kuachilia mambo yale yakaumbike kupitia nguvu za maombi. Praise the name of the living God. Mpendwa, kuna mambo ambayo ukiingia katika kilindini cha maombi, inaweza kuwa ni katika mwito, inaweza kuwa ni katika biashara, inaweza kuwa ni katika jamii, lakini mambo yale yatazaliwa kupitia nguvu za maombi. Praise the name of the living God. In fact, the position Elijah took, it's a position of giving birth, so that he could be able to groan and ask God for the release of rain. And it happened. Biblia inasema pia baada ya Elijah kuomba, the power of the Lord came upon Elijah, and tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezreel. Tunaona Ahab ako na gari ya farasi, lakini Elijah anakimbia mguu. Lakini Biblia inasema Elijah aliweza kumpita Ahab. When you pray, you receive speed anointing. Praise the name of the living God. Amen. Mambo yale ungejifanyia kwa miaka 10, Mungu anaweza kukufanyia kwa miaka 2. Mambo yale ungejifanyia kwa miaka 20, Mungu anaweza kukufanyia kwa miaka 3. Kwa sababu sasa you are not just using mere human power and wisdom. When you pray, you receive the wisdom, the grace, the favor of God. It is only in prayer that things can happen faster in our lives. Kuna mambo yanaweza kuwa delayed kwa sababu we are not praying. But when we pray, we can get to our destiny within a shorter time. Luke 10:38, the Bible says, as Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had a sister called Mary, who sat at the Lord's feet, listening to what he said. But Martha was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things, but only one thing is needed. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. This is a statement from Jesus. Kuna huyu dada Martha amemfungulia nyumbani mwake Yesu, amemkaribisha. Na huyu Martha ako na dada yake ambaye anaitwa Mary. Kawaida ukiwa na mgeni mkubwa kama Yesu ni kuanza kushughulika atakula nini, atakunywa nini. Na wakati Martha anaposhughulika kule jikoni, Biblia inasema ya kwamba Martha alifika mahali ni kama akakwazika na dada yake, kwa sababu dada yake amekaa pale miguuni pa Yesu, lakini Martha ndiye peke yake anashughulika. Martha akakuja na hasira, akamuuliza Yesu, haujali ya kwamba dada yangu anakaa tu hapa na vile kazi ni nyingi, si ungemwachilia anisaidie? Naye Yesu hakumwambia Martha, alirudia mara mbili, Martha, Martha, unajisumbua na mambo mengi na ni jambo moja tu linalohitajika. Na huyu Mary ndiye amechukua lile lililo nzuri. Sasa swali ni kwamba kwani Martha alikuwa kwa biashara gani? Alikuwa kwa biashara ya kumshughulikia Yesu.
And that is how many of us, especially ministers, when ministries begin to grow, we are not, we reduce speed. We are not able to move where God wanted us to be. Because the Bible says that Martha was distracted. Badala ya focus yake iendelee kumwangalia Yesu, alianza kuangalia kazi ambayo anaweza kuifanya kwa ajili ya Yesu. Naye Yesu alisema Mary ndiye amechagua jambo lililo nzuri. Kwa sababu gani? Kile atakachopata hakitaondolewa kwake. There is impartation in the place of prayer. We receive impartation. An impartation that nobody can take it away from you. And another thing we receive in the place of prayer, we receive power. We receive spiritual power. Many Christians are very weak spiritually. It is only in the place of prayer that we receive power. Jesus said that do not leave Jerusalem. Wait upon me. They went into the upper room. They were supposed to wait for the master until he sends power from on high. How are they waiting? They were waiting through prayer. They were praying. Today we don't have any impact because we are powerless. Many people, some of the things we are praying for, hata ni vile tu hutaki kuaibisha mtu kumwambia wewe enda ukaombe. Lakini we are struggling. Oh, niombe. Yaani unakuta tu shida tuingine ni shida zinaonekana tumedhoofika. Kwa sababu gani? On our own, we are not able to pray. The attacks we are receiving, ni shetani anatuambia it is a wake-up call. See how weak you are. I can be able to attack you anytime. We have become powerless. When we receive power, what do we do? We are able to destroy the works of the enemy. We are able to destroy the plans of the enemy. It is through the power now of prayer that we are able, the Bible says, for this cause the Son of Man was manifested that he may destroy all the works of the enemy. You can destroy the works of the enemy when you receive power. And that is why many times when you get into the deep of prayer and you intercede, you pray, you get closer to God, you receive the power, you end up in warfare. You end up shouting to the devil and telling him, I resist you. Come out of my business. Come out of my family. And because you have the power now, you can be able to resist him and he can be able to free from you. Many plans of the enemy are succeeding because there is no one to destroy them. Against our families, against our businesses, against our city, against our nation, there is no one to destroy those plans because we are powerless. We should go into the place of prayer, get closer to God, allow God to sanctify us, allow ourselves to be set apart for God, and then God will fill us with his power. And through that power, we are not going to sit down. We are going to go out there in our prayer closet. We'll be able to destroy the works of the enemy. Praise the name of the living God. Brethren, I want to tell you, hatujatafuta Mungu vile tunapaswa kumtafuta. Our standard is Jesus. Katika kitabu cha Esther, Biblia inasema Vashti alikataliwa na mfalme. Alikataliwa kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mfalme alipomhitaji alikuwa very busy na karamu ya wanawake. Hii karamu nani alikuwa amempatia uwezo wa kuiandaa? Mfalme. Nani anamhitaji? Mfalme. Lakini mfalme alipomhitaji, Vashti was too busy. Hapo ndio Vashti alikataliwa, Esther akachukuliwa. Mwanamke anaweza kusimamia kanisa, anaweza kusimamia mambo yale Mungu ametuaminia. We may be too busy na mambo yale Mungu ametupatia, ya kwamba wakati Mungu anapotuhitaji hatuwezi kupatikana. What is distracting you? Many a times the greatest distraction comes from the blessings we have received from God. Kama Martha hakuwa na chakula ya kuandaa, angekaa tu hapo miguuni mwa Yesu, anamwambia Yesu, umefanya vizuri kuja, hata utafanya muujiza. Lakini sasa kwa sababu kuliko kuwa na unga ya chapati na maziwa ya ngamia, lazima angeshughulika kupikia Yesu. Praise the name of the living God. Kama angekuwa na chakula hapo, we are distracted by the blessings.
The more God blesses people, the more people are not available for God. I purpose to be available. No matter the level of blessing, I am going back to the place of prayer. In the mighty name of Jesus, I will never forsake my maker. I will never forsake my helper. In the mighty name of Jesus, I must go back to the place of prayer. I am calling the church today that we may go back to the place of prayer. I am praying that we are going to value prayer. I am praying that we are going to have faith in God.
For watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your beauty.